Yaani hey, hakuna namna hii mechi itakuwa ni rahisi. Unajua, of course ni kundi ambalo limetupa surprise kwa sababu so far kwa tunachokiona so kile ambacho tulikitegemea wakati makundi yanapangwa. Yaani kwamba mpaka tunafika raundi ya tatu timu ambazo zilipewa nafasi kubwa ndo wanaonekana kama ni vibonde wa kundi.
Ndio.
Sio, unaelewa?
Ndio.
Simba, Wydad, kwa sababu ukiangalia wengine wote tayari wameshinda mechi. ASEC ameshinda mechi. Sawa. Na mpinzani mwingine nani hapo?
Mpinzani wao mwingine Wydad Jwaneng Galaxy.
ASEC na
Na Jwaneng. Hao wote wawili wameshinda mechi. Na hao kimsingi ndio walionekana kama ni vibonde wa kundi. Sawa. Timu ambazo tulizipa au zilipewa rank ya juu so far bado hawajashinda mechi hata moja. Kwa hiyo wala hakuna mtu ambaye atakushangaa kusema hii mechi ni mechi ya vibonde kwa current situation ya kundi. Ni mechi ya asiyofua na asiyooga. Pia hakuna mtu ambaye anaweza kukushangaa. Yes,
Liwalo na liwe.
kwa sababu Wydad hajashinda mechi, Simba pia hajashinda mechi hata moja.
Mechi.
Atakuwa ni Simba. Sawa. Na underdog atakuwa ni Simba kwa sababu ya class ya Wydad ambayo iko pale. Unajua kwa vitu vingi ukifanya comparison ya hivi vikosi vyote viwili, obviously Simba atakuwa ni underdog kwenye hii mechi. Kwa maana kwenye makaratasi advantage kubwa iko kwa Wydad. Sawa. Lakini mimi nazungumza mazingira kwamba yani haijawahi kutokea na wala haiwezi kutokea wakati mzuri kwa Simba kushinda away dhidi ya Wydad kama wakati huu.
Ndio sasa huo wakati mzuri Simba wao wenyewe hawako kwenye wakati mzuri.
Ndo maana tumesema at least ukiangalia vitu vinabadilika. Na ile mechi ya Jwaneng, ile mechi ya Jwaneng, ile mechi ya Jwaneng hapa nilizungumza nikasema kwa performance ile nilivyoiona hawa wachezaji ni kama walikuwa wanafanya makusudi.
Vitu vinabadilika kwa Simba na kwa Wydad vinabadilika. Nakumbuka.
Yes, ni kama walikuwa wanafanya makusudi. Kumbe wana uwezo wa kujituma. Kumbe wana uwezo wa kujitoa. Ile notion kwamba bana hii timu ni ya wazee, yes, ni wazee, lakini uwezo wa kujitoa na kuwajibika kwa ajili ya timu wanaweza. Kwa sababu ukiangalia kwenye mechi ile namna walivyocheza na Jwaneng, kitu pekee ambacho kimekosekana ni mtu wa kuingiza mpira kwenye kamba. Lakini takwimu zingine zote Simba alikuwa better team kulikoni Jwaneng. Umeelewa? So katika mazingira haya mimi naona, unajua baada ya Wydad kumfunga Simba bao moja, unajua ndio walifukuza kocha.
Ndio.
Nakumbuka 1-0 hapa walifungwa wakaenda kushinda 1-0.
Nakumbuka.
Atmosphere ya Mohamed Watano pale ilibadilika kabisa. Baada ya mechi wakafukuza kocha ndio akamleta Sven. Umeelewa?
Nakumbuka.
Yeah, sasa hayo mazingira nayaona.
Yakitokea pia kwa Wydad.
Kamanda anasema kocha juzi amepewa standing ovation. Lakini kwa mazingira yalivyo naona baada ya mechi hii Wydad watafukuza kocha.